Shemeji. Safi.
Musa yupo?
Hapana, yupo.
Huseni?
Mimi sikumwona toka asubuhi leo.
Kwa leo umekuwa mlinzi wa nyumba peke yako leo.
Unamaanisha nini?
Ah, poa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mpango gani mimi nawe?
Mimi tumezungumza nini juzi?
Nilishakwambia endapo utaendelea kuongea ujinga ujinga wako, nitakuja kumwambia mdogo wako.
Kwa hiyo hutaki?
Ndiyo, sitaki.
Ah. Rudi hapo. Unaenda wapi sasa?
Shemeji, niache.
Tulia wewe, shemeji ni shemeji yako nani?
Nishakwambia niache, sitaki.
Wewe. Shemeji yako nani? Hebu tulia kwanza.
Kwa hiyo kwa mimi sina nguvu au ndo unachotaka kufanya? Niache.
Sema nini? Fresh bro yani. Kazi kazi. Dunia hii.
Sasa mke wangu, utakaa hivi mpaka lini? Tokea nimekuja hapa wewe ni mtu wa mawazo tu, mtu wa mawazo tu. Kuna tatizo lolote?
Hamna tatizo.
Mke wangu, mimi nakujua. Kama una tatizo niambie. Je, kuna mtu amekuuzi yoyote kwenye familia yangu?
Hamna loniuzi.
Mimi nimekuuzi?
Hapana.
Sasa mbona kwa hivyo?
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unanipenda kweli?
Sasa mke wangu, yani kama nisipokupenda nitampenda nani?
Kuna kitu nahitaji kutoka kwako. Kama utojali.
Niambie.
Niahidi kwanza kwamba nitakachokuambia utanikubalia.
Kama akitomuuzi Mwenyezi Mungu, takitimiza.
Nilikuwa naomba tuhame humu ndani.
Tuame? Kwani tuame?
Tukaanze maisha yetu nje na familia.
Mke wangu, tambua kwamba mimi hapa ndo nyumbani na hii ndo familia yangu. Nikitoka hapa, unafikiri ni kitu gani ninachokitengeneza kwenye familia yetu?
Sio kama tunaitenga familia yako, hapana.
Ila
Tushakuwa watu wazima. Kwani tusiende kujitegemea maisha yetu na sisi tukapambane sisi kama sisi, tofauti na kutegemea familia kama hiyo.
Lakini hapa hakuna mtu anayetudai, hakuna mtu anatubuguzi chochote. Kama maisha yetu tunaweza tukiyatengeneza tukiwa tuko hapa, kuna kinachoharibika? Kwani vingapi tumevitengeneza tukiwa tuko hapa nyumbani? Au kuna tatizo lingine ambalo linasababisha unaniambia tuame?
Hamna tatizo.
Sikiza mke wangu. Najua wazo lako ni zuri. Ushaona, ila nikuombe mimi tuendelee kubaki hapa mpaka pale tutapokuwa tumetengemaa kutafuta kwetu, tutatoka tukakae kwetu.
Basi sawa.
Unaniahidi kwamba tutakuwa wote kweli? Hakika najivunia kwa uwepo wako, na nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mwanamke bora sana, kwa sababu mwanamke bora ni yule ambaye anamsikiliza mumewe. Asante sana mke wangu.
Asante pia.
Wewe ni ngao yangu. Nikisema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, ninamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu amejalia.
Naweza kusema nimekuwa kama baba wa familia. Yaani wewe bwana una mke huyu huyu tu ndo bado kuoa. Na sio muda mrefu naye tumfanyie mpango achukue jiko. Lakini kizuri zaidi na jambo la kushukuru kuhusu mke wangu. Mke wangu mimi bado sijamtoa kasoro. Na ndio maana Sizungumzii kuhusu kumchiti au yeye kunichiti mimi. Mimi namwamini. Kwa hiyo mimi haitokaa hata siku moja labda nikawaza eti ni mchiti mke wangu. Sijui ni msaliti. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama hivi anatupikia chakula kizuri, anaandaa, unaona mazingira kama hayo, mazingira mazuri, watu wanakula, wanafurahi. Unaona ni jambo zuri pia. Na ukizingatia kwamba kama huyu bwana mdogo sasa hivi ana mke, inatakiwa atafutiwe mwanamke aoe.
Inapendeza maana hata riziki inaongezeka.
Umeona? Sasa mke wangu mimi itafika wakati atakuwa anapika, kuna siku naye atakuwa anachoka. Umeona? Unaona sasa mambo kama haya, chakula kabla hakijafika chini kimeshaanza kunukia. Unamwachaje sasa wewe mtu kama huyu? Unamwachaje? Kwa pishi kama hili unamwachaje? Wewe unacheka nini? Unacheka nini? Kelele bwana! Wewe mpumbavu nini? Mimi nazungumza mida kula ina maana hichi anachokifanya wewe unafurahia hichi?
Muda wa kula au sasa?
Kelele nimesema usani kelele. Kelele wewe utainuka hapa ujue. Toka, toka, toka nje. Toka hapa, chakula kimekushinda, toka. Mshenzi ni yani mimi nazungumza hapo na wewe unazungumza nini? Unapiga piga kelele za nini sasa? Toka, chakula kimeshakushinda hichi. Toka. Pumbavu, toka, toka, toka.
Yule mwanangu yule demu. Yule demu mkali kichizi rafiki yangu.
Eh? Demu gani?
Yule anaokaa pale nyuma pale. Ai, mkali kichizi rafiki yangu.
Acha masiala mwanangu. Unajua vitu vingine unaweza kusababisha mimi na wewe tugombane afu marafiki wazuri tu. Kwa sababu demu unamzungumzia wewe, mimi demu wangu.
Tena angalieni wanangu, huyo muda wote mademu mademu, maisha tena muongelee maisha tena mademu muda wote
Unajua nini bro? Yaani yule demu mimi nimeanza kumfuatilia tangia udogo wake.
Yaani sasa ukishakuwa na demu saizi ya raha, ukimvua yenyewe kinanyesha hiki.
Inabidi mwachiane sasa, kuna santamu na mnaachana.
Asa ndo niachie mimi kutoka mimi yule demu namjua.
Sio kweli. Yaani sio kweli.
Oya vipi hapo? Kama kaa. Hussein katokea hapa leo?
Mtaule hatujamuona.
Leo hapana.
Hajaja. Wewe atakuwa ananikimbia. Sasa mimi nimeleta tu salamu hapa. Mwambieni hivi, kaka yako alikuja. Mwambie alichokifanya sijakipenda. Sawa? Na kama atarudia kufanya alichokifanya siku nyingine, nitakuja kumfanya kitu kibaya ambacho kitasababisha yeye asinisahau mimi mpaka nakufa au kifo chake. Mwambie nitakuja kumfanya kitu kibaya, atakuja kunilaumu. Sasa hii leo imekuja kama onyo kwenu. Mkamwambie. Mkishindwa kumwambia, nitamwambia mimi mwenyewe. Na hapa atakuwa kai mtu hapa. Nitakuja nitavuruga, itakuwa hamna benchi, hamna kijiwe, hamna kitu chochote. Yaani hapa nitakuja kunya, atakuwa kai mtu yote, atakuwa hamna kijiwe, hamna, nitasambaratisha kila kitu hapa.
Oa bro we. Usitupigie kelele bwana. Mambo yenu ya kifamilia huko. Hapa sasa tupo maskani tumetulia zetu na kula wida.
Kwa hiyo
Ah wewe bwana pita hivi bwana. Hayo mambo ya kifamilia unatuletea bwana.
Sasa ukae kwanza mwanangu.
Ah.
Tulia kwanza.
Sasa inge kitu gani bwana?
Kwa hiyo unanikolomea wewe.